Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Uislamu unasema nini kuhusu uchawa? Uislamu unasema nini kuhusu uchawa? Na khutba yangu ya leo ni khutba ambayo itakuwa ina vipengele viwili tu, nukta kuu mbili tu. Namuomba Rahmani aliyefundisha Qur'ani aniwafikishe katika khutba hii ya leo na zijazo mpaka atakaponichukua katika ulimwengu huu. Nukta ya kwanza, nini maana ya uchawa? Nukta ya pili, Uislamu unasema nini kuhusu uchawa? Ni nukta kuu mbili tu. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika nukta ya kwanza, nikwambieni ya kuwa hivi sasa katika nchi yetu kuna dhahira, kuna janga la uchawa. Hivi sasa katika nchi yetu kuna kitu kinaitwa uchawa na machawa, msamiati mpya ambao hatukupatapo kujua huko nyuma. Ni janga miongoni mwa majanga. Na leo kwa taufiki ya Rahman alladhi allama alquran, nitapiga nondo za maana kupitia Uislamu kuhusiana na uchawa na machawa. Na mimi najua ya kuwa baadhi ya wenye visokoro kwinyo na mimi, wenye chuki binafsi na mimi, ambao khutba zikiwagusa, mawaidha yakiwagusa, huwa wanakimbilia kusema huyu bwana anapenda sana kuhukumu watu, au utasikia huyu anajiona yeye amekamilika. Mimi natangaza wazi nikiwa juu ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, mimi sijakamilika, nina mapungufu mengi anayajua Mola wangu, na mimi baadhi ninayajua. Na katika khutba zangu za Ijumaa huu mwaka wa 30 kuanzia 95 nikiwa mchanga ndo nasoma tena madarasa ya chini kabisa hadi 2025, piga mahisabu miaka 30 ndani ya da'wa. Allah anitakabalie na anipambe kwa ikhlasi na siha na afya njema. Semeni amin. Katika khutba zangu zote hizo lazima kila Ijumaa nikwambieni na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima, na nyinyi ni mashahidi. Na rejeeni khutba zangu mbalimbali, hasa khutba ya pili ninapokaa kitako. Khutba ya kwanza nikarudi khutba ya pili, lazima nisisitize maneno hayo kwamba nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima. Kwa hiyo sasa wale ambao nondo zikisha wafikia kikweli kweli, nondo zikiwagonga kweli kweli, wanakimbilia kusema huyu anajifanya sana, anajiona mkamilifu sana. Nani mkamilifu katika ulimwengu huu? Tulia upigwe nondo. Sijapatapo kusema nimekamilika. Mimi ni mwanadamu na mapungufu chungu nzima. Na hii haina maana ya kwamba tusikumbushane maovu, tusiyakemee na mema tusiamrishe. Haina maana hiyo. Tutapiga tena baadhi za khutba hata sisi wasemaji zinatugusa. Kwa hiyo msitafute uchochoro leo, tulieni niwapige nondo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini maana ya uchawa?
Uchawa ni neno lililotokana na chawa, na chawa ni mdudu maarufu sana, tena ni mdudu ambaye mara nyingi anaishi katika nywele, hasa katika vichwa vya wanadamu. Kwa Kiarabu anaitwa qummul, chawa. Katika nchi yetu hivi sasa kuna huu msemo wa chawa, uchawa, machawa. Ni msemo mpya na msamiati mpya ambao ukienda katika kamusi ya Kiswahili huenda usipate maana yake kamili. Nini maana ya uchawa? Kwa research niliyoifanya, nawe utakubaliana na mimi, uchawa una tafsiri nyingi, uchawa una makusudio mengi, uchawa una maana nyingi. Miongoni mwazo, sikiliza sasa, uchawa ni kujipendekeza kwa wenye mali na vyeo. Uchawa ni kujikombakomba kwa watu fulani kwa malengo ya kupata maokoto. Hii ndio maana ya neno la uchawa. Na uchawa ni kusifusifu watu fulani wenye mali, wenye cheo, wenye umaarufu ili kujipatia chochote kitu katika ulimwengu huu. Uchawa maana yake ni uongo. Uchawa maana yake ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Uchawa maana yake ni upambe. Uchawa maana yake ni upuuzi. Na uchawa maana yake ni aina katika aina za unafiki. Hivyo basi, neno la uchawa si neno la Kiswahili fanisi, si katika Kiswahili fanisi, si katika Kiswahili sahihi. Ni msemo wa kisasa na ni msemo wa mitaani. Baada ya kukupeni maana chache ya neno la uchawa, ingawa huko mbele nitaendelea kuleta maana zingine kwa idhni ya Rahmani aliyeteremsha na kufundisha Qur'ani. Uislamu unasema nini sasa kuhusiana na uchawa? Bahati nzuri Uislamu haujaacha kitu katika vitabu vya Kiislamu. Uchawa unajulikana kwa neno lifuatalo: atamalluq, kujipendekeza na kuwaganda watu fulani. Atazalluf, kujipendekeza na kujisogeza na kuwaganda watu fulani. Atawarruq, kujipendekeza kwa watu fulani ili upate maslahi fulani za kidunia. Na machawa wa sasa wa Tanzania wamepanda cheo. Binafsi leo ninawapandisha cheo. Kama walikuwa wana nyota moja na waongezea nyota ya pili, sasa sio tena machawa, ni makunguni. Kwa sababu chawa ni mdudu mdogo sana ukimlinganisha na kunguni, na athari za chawa ni ndogo ukilinganisha na athari za kunguni. Chawa rahisi kumpata, na ukimpata unamuua kiulaini kabisa. Na moja ya uwaji wa chawa, unamweka juu, unatumia dole gumba, unamfinya hivi, amekwisha. Au unamweka katika dole moja na gumba, alafu unafanya hivi, umemmaliza. Lakini mzee mzima kunguni kashindikana. Na machawa wa sasa wa Tanzania tayari wamekwisha panda cheo, na mimi leo ninawapandisha cheo. Msiwaite tena chawa, muwaite kunguni. Kunguni akhbari zake ni nzito. Kunguni analala hadi na Mwanadamu. Kunguni anaingia mpaka katika shuka za mwanadamu. Kunguni anapenya hadi katika godoro la mwanadamu. Ili kumuua kunguni ni lazima ufanye kazi ya ziada. Moja ya kazi ya kuua kunguni kukusanya mashuka yote kuyatia ndani ya maji ya moto, kitanda kifungue, godoro lianike nje, na ukiwapata wamwagie maji ya moto, ndio wanaweza wakaisha. Sasa kuna kunguni na sio chawa tena, ni zaidi ya mdudu ruba, wakikuganda wamekuganda kweli kweli. Sikiliza sasa, ikiwa uchawa maana yake kujikombakomba kwa mtu fulani kwa malengo fulani, kujipendekeza kwa mtu fulani kwa malengo fulani. Msikilize sasa mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe bora nambari moja duniani, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazameni namna Bwana Mtume Muhammad anavyokemea mwanadamu kujipendekeza kwa wanadamu wenzake, mwanadamu kujikomba komba kwa wanadamu wenzake, mwanadamu kujifanya chawa wa wanadamu wenzake, mwanadamu kujiingiza kwa watu kwa lazima, kwa kutafuta maslahi ya kidunia, kama vile kunguni anavyojiingiza katika godoro na shuka za watu. Sikiliza Bwana Mtume anavyowaambia machawa sasa. Katika hadithi Bwana Mtume anasema, laisa min khuluqil mu'mini almalaqu, si katika tabia za muumini kujipendekeza kwingi kwa watu, kujikomba komba kwingi kwa watu, kusifia sifia kwingi kwa watu. Na huo ndio uchawa kwa mujibu wa msamiati wa Kiswahili. Uchawa ni kujipendekeza, kujikomba komba, kujidhalilisha na kunyenyekea wanadamu ili upate kuokota maokoto. Hadithi hii ni hadithi ya Muadh ibn Jabal aliyoipokea al-Imamu al-Baihaqi. Kaitazame katika kitabu kinachoitwa Faidul Qadir, juzuu ya 5 ukurasa 382, na katika mlango wa amana ya elimu baadhi ya maulama wameitani hadithi hii. Lakini vile vile nenda katika kitabu cha Ithafu Sadati Almuttaqin bisharhi Ihyai Ulumiddin, utakuta hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akikemea uchawa, yani kujikomba komba na kujipendekeza kwa wanadamu. Akasema, laisa min akhlaqil mu'mini at-tamalluqu, si katika tabia za muumini kujikomba komba, kujipendekeza kwa wanadamu, kisa na mkasa unataka chochote kitu kutoka kwao, wakati mtoa riziki ni mmoja, aliyewapa yule yuko mbinguni, na kasema ndani ya Qur'an, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni riziki zenu ziko na yale mlioahidiwa. Uchawa ni kumwaga sifa. Uchawa ni kumwaga sifa kwa baadhi ya watu wenye cheo, au baadhi ya watu wenye mali, au baadhi ya watu wenye umaarufu. Na hapa natoa tambihi, Uislamu haukatazi kupongeza mtu akifanya vizuri.
Kiongozi akifanya jambo jema akatumikia wananchi wake, utumishi wake, Uislamu haukatazi, tunakupongeza kwa hili ulilolifanya kwa wananchi wako, au kumpongeza mtu yoyote aliyefanya jambo jema. Uislamu haukatazi kupongeza. Uislamu unakataza kupakana mafuta kwa chupa, kwa mgongo wa chupa. Uislamu unakataza kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa na uongo na kufungana kamba na fiksi na kudanganyana, ili mradi mtu aondoke na maokoto kwa namna moja ama nyingine. Uchawa maana yake kuwasifia sifia watu fulani, maana yake kuwafagilia watu fulani ili kuwafurahisha, na wakisha furahi wanatema cheche, wanamwaga pesa. Na kuna watu wana ugonjwa huo, wakisifiwa wanamwaga. Sasa sikilizeni nyinyi machawa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokwambieni, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 3002, hadithi ya Hammam ibn al-Harith. Anasema Hammam ibn al-Harith, anna rajulan ja'ala yamdahu Uthman ibn Affan. Kuna mtu siku moja watu wakiwa wameketi, akawa anamwaga sifa kemkem, sifa kede kede kwa Sayyiduna Uthman ibn Affan mbele ya watu wote. Na kumbukeni ya kuwa Uthman ibn Affan alikuwa multi-billionaire, katika matajiri wakubwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa'amida al-Miqdad fajatha ala rukbatayhi. Sahaba Miqdad akaja mbio mbio mbele ya yule anayejikomba komba kwa Uthman, anayesimsifia Uthman, anayemwaga sifa kede kede kwa Uthman. Akapiga magoti, kwa sababu Miqdad alikuwa pande la baba, alikuwa bonge kweli kweli. Akapiga magoti, akachota mchanga, akamwagia yule ambaye anasifia hovyo hovyo sahaba Uthman ibn Affan, tena kamwagia usoni. Faqala Uthman, ma sha'nuka? Uthman akasema, we vipi? Una nini wewe? Mbona unamwagia mwenzio mchanga? Yule bwana akasema, Sayyiduna Uthman ni, akasema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, nimemwagia mchanga maksudi huyu kwa tabia yake ya kujipendekeza kwa kusifia sifia watu. Kwa nini? Kwa sababu nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, idha raaitumul maddahina, pindi mtakapowaona watu wenye kupenda kusifia sifia kwingi watu. Mkimwona mtu anapenda sana kujikomba komba kwa watu kwa kuwasifia sifia sifa zilizomo, zilizopo na zisizokuwepo, Bwana Mtume anasema fahthu fi wujuhihim turaba, basi wamwagieni usoni mchanga. Mtakapomwona mtu kazi yake kubwa kufagilia kusifia sifia watu tu ili aondoke na fedha fedheha, Bwana Mtume anasema huyo mwagieni mchanga usoni. Kwa nini? Kwa sababu kusifia kwingi kuna muharibu mtu, na mtu anaweza kuharibikiwa kwa sifa mbalimbali anazopewa, tena zingine hazistahiki, akabweteka, akaharibika na akawa ni mwenye kubadilika.
Uchawa maana yake ni kusifia, na ndio maana hakuna chawa ambaye hafagilii wale ambao anawafanyia uchawa. Sikiliza sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokataza kusifiana sifiana, yani kujipendekeza kwa mtu kwa kumsifia hovyo. Hadithi aliyoipokea al-Imamu Musnad katika al-Imamu Ahmad, hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 16395 na al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3743, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakataza kusifiana hovyo, kupambana hovyo. Akasema iyyakum wattamaduh, jiepusheni kusifiana sifiana. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahu dhabhu, kwani hakika ya sifa ni kichinjo. Sifa humchinja mtu na hummaliza. Hivi ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyyakum walmadah fa innahu dhabh, jepusheni na kusifiana sifiana kwingi. Na bora basi ungetoa sifa za haki kabisa ambazo mtu anastahiki. Leo mtu anapewa sifa 98% za uongo, mwenyewe anajua haya yote sikuyafanya, na anafurahi anavyosifiwa, na machawa ndio wanakula pesa zao. Aje maskini aombe 5,000 tu ya kula, anatoswa mazima mazima. Sasa Bwana Mtume anasema jiepusheni na kusifiana sifiana. Hakika tabia ya kusifiana sifiana ni tabia inayomchinja mtu, tabia inayommaliza mtu, inamchinja mazima mazima. Kama hilo halikutoshi, njoo katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6061 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 3000. Hili sasa limetokea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna rajulan dhukira inda an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fa athna alayhi rajulun khaira. Kuna mtu ametajwa, amesifiwa sifa kede kede, sifa kemkem mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anajua misifa inaua, misifa inaharibu, misifa inabatilisha amali, matendo mema ya mtu. Alipoona kuna sahaba anamwaga sifa kede kede kwa sahaba mwingine mbele yake, akasema waihaka, we vipi, una nini wewe? Kisha akamwambia qata'ta unuqa sahibika, we umemchinja ndugu yako huyu. We usije ukadhani hapa ndivyo, hapa unamsifia, hapa unamtukuza. Bwana Mtume anamwambia wewe hujui, umekata shingo la ndugu yako, umekata shingo la ndugu yako, umekata shingo la ndugu yako, umemharibu, umemmaliza huyu kwa kumsifia sifia tena mbele ya watu. Maneno hayo anayasema mara kwa mara, akimkemea, akimwambia sifa hazijengi bali zinaharibu. Na hadithi zote hizi sifa anaifananisha na kisu, bisu linakata shingo la mtu na kummaliza maskini wa Mungu. Kisha akasema in kana ahadukum madihan la mahalata, ikiwa mmoja wenu hana budi ya kumsifia mtu, hamna jinsi, lazima msifie mtu. Bwana Mtume anasema basi semeni hivi, Anasema semeni hivi, falyaqul, basi aseme hivi, ahsibu kadha wa kadha, fulani namdhania hivi na hivi, fulani namdhania ni hodari, fulani namdhania ni mcha Mungu, fulani namdhania ni mtoaji, fulani namdhania ni mtu wa kheri. Usikate shauri moja kwa moja, usihukumu moja kwa moja. Leo machawa wa Tanzania wanafikia hatua kumwambia mwanadamu, wewe ni peponi moja kwa moja, una kitu chako mbinguni, una kiti chako mbinguni. Umekwenda mbinguni kukiona hicho kiti. Ndio maana machawa wa Tanzania leo nawapandisha cheo na waita ni kunguni na wala sio machawa. Wanawahukumia mabosi zao wale ambao wanawafanyia upambe, wanawahukumia pepo kwamba wewe ni mtu wa peponi, na nikiingia peponi nisipokukuta nakata rufaa. Mola ni babu yako, Mola ni mtani wako. Unacheza na pepo wewe. Pepo inataka kazi kweli kweli, matendo kweli kweli. Pepo haitaki misifa, haitaki riaa wala sum'a, kujionyesha na kufanya mambo uonekane na usikike. Pepo haitaki hivyo. Sababu na Mtume anasema ikibidi kusifu, sema wallahi mimi namdhania huyu ni mtu mwema. Unamdhania, unamfikiria, usihukumu, huyu ni mtu mwema, peponi moja kwa moja. Kaua huyu 100%. We Mungu unatoa 100% kwa mwanadamu. Kisha Bwana Mtume anasema useme ahsibu kadha wa kadha, nadhani au namdhania fulani hivi na hivi, namdhania kheri hii na hii, namdhania kwamba ni mtu mwema kadha, kudhania. Kisha akasema umalizie useme wahasibuhu Allah, na hesabu yake iko kwa Allah, wala nuzakki ala Allahi ahada, na wala hatumtakasi yeyote juu ya Allah. Ikibidi kusifia, Bwana Mtume anasema useme maneno haya. Yapi? Mheshimiwa fulani bin fulani, nakudhania wewe ni mtu una uchungu sana na nchi yako. Kwa namna ninavyokuona, ninavyokufikiria, ninavyokudhania, ninavyokuhisia, wewe ni mtu mwema, una roho nzuri, wewe unaonekana mnyenyekevu, usihukumu, wewe kadha, wewe mtu wa peponi, una kiti chako mbinguni, umefika. Kisha useme namdhania kadha wa kadha, na hesabu yake iko juu ya Allah, na umalizie useme na wala simtakasi yeyote juu ya Allah. Manake baadhi ya machawa wanawatakasa wanadamu kuliko hata Mola aliyewaumba. Baadhi ya machawa wanawatakasa watu kuliko hata Mola aliyewaumba, muumba aliyewaumba. Mwanadamu anamwagiwa sifa kede kede, Mungu mwenyewe hajawahi kumsifia sifa kama hizo. Na ndio maana Bwana Mtume anasema ikibidi kumsifia mtu useme namdhania kadha wa kadha, namdhania ni mtu wa kheri, namdhania ni mtu mwema, namdhania ni mtu mwenye heshima zake, na Mungu na hisabu yake iko kwa Allah, na wala simtakasi yoyote juu ya Allah. Haya ndio maneno ya kusemwa. Machawa au uchawa. Uchawa ni kugangaganga njaa. Uchawa ni kuganga njaa. Na Qur'ani tukufu inasema katika suratu Shuara aya nambari 224 hadi 226. Sikiliza Qur'ani hiyo. Washuarau yattabi'uhumul ghawun, na wasoma mashairi wapotofu ndio wanaowafuata. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hivi huoni wanavyotangatanga katika kila bonde? Hivi huoni wanavyotangatanga katika kila bonde?
Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, na kwamba wao wanapenda kusema wasiyoyatenda. Sifa hizi ni sifa za baadhi ya machawa wa Kitanzania. Uchawa ni kujinyenyekeza kwa mwanadamu. Naam, uchawa ni kujinyenyekeza kwa mwanadamu. Machawa wangapi tumeona wakipiga magoti kumpigia mwanadamu, kisa na mkasa ana chochote kitu, ama cheo au maarufu au pesa, na hili halikubaliki katika dini. Sikiliza wanawachuoni wa Kiislamu wanavyosema wakiwakemea machawa ulimwenguni. Wanasema la takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ddini. Mwanadamu, usithubutu kujinyenyekeza kwa kiumbe kwa sababu ya tamaa zako, kwani kufanya hivyo ni upungufu wa dini yako. Lan yaqdira alabdu an yu'tiyaka khardalatan illa biidhni alladhi sawaka min tini. Kumbuka ya kuwa mja hawezi kabisa kukupa hata punje ya khardal, kukupa chochote chenye ukubwa sawa na punje ya khardal, illa kwa idhni ya yule aliyekuumba kutokana na udongo. Fala tusahib ghaniyan tasta'izzu bihi, basi usijikombe kombe kwa tajiri kwa ajili ya kutafuta utukufu na heshima, waonekane una ukaribu na tajiri fulani, waonekane ni mpambe wa tajiri fulani, waonekane ni chawa wa tajiri fulani. Wakun afifan wa'adhim hurmata ad-dini, kuwa mwenye kujiheshimu na linda heshima ya dini yako. Wastarzuqi llaha fima fi khazainihi, badala ya kujikomba komba kwa mtu kwa kutaka riziki kutoka kwake, muombe mtoa riziki Allah akupe riziki kutoka katika khazina yake. Fa inna rizqaka baina alkafi wan-nuni, kwani hakika ya riziki yako ipo baina ya kafu na nuni. Yani Allah akisema kun fayakun, kuwa na linakuwa, kuwa tajiri na unakuwa tajiri, kuwa mheshimiwa na unakuwa mheshimiwa. Jikombe kombe kwa mwenye kutoa riziki na vyeo na hadhi, acha kujikomba komba kwa mwanadamu mwenzio. Mwana wa chuoni mwingine anasema la tasalanna bunayya hadama, la tasalanna bunayya adama hajatan, usithubutu kumwomba mwanadamu haja yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, na badala yake muombe yule ambaye milango yake hakuna walinzi. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu. Allah, kwa taarifa yako, kwa taarifa yako, Allah anaghadhibika, anakasirika ukiacha kumwomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu ukikithirisha kumwomba, hata awe mcha Mungu kiasi gani, mwema kiasi gani, mwenye roho nzuri kiasi gani, tajiri kiasi gani, ukimwomba mara kwa mara anachukia. Uchawa ni kuropokwa ropokwa, ndugu zangu. Uchawa ni kuropokwa ropokwa. Sikiliza Quran, Suratu Qaf aya nambari 17 hadi 18 inasemaje juu ya waropokaji? Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Kumbukeni malaika wawili watakapokutana katika pande zote mbili za mwanadamu, kuliani na kushotoni. Kumbuka, malaika wawili watakapomkalia mwanadamu kuliani kwake na kushotoni kwake, kazi yao kubwa ni nini? Kwa nini wamkalie kuliani na kushotoni? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatamki tamko lolote lile isipokuwa hawa malaika wawili kuliani na kushotoni mwake tayari wamekwisha linoti na kuliandika katika faili lake. Weropokwa tu, kila neno lako linaandikwa na malaika wawili waliokukalia kuliani na kushotoni katika faili lako la siku ya Kiyama. Uchawa ni kucheza na ulimi. Uchawa ni kucheza na ulimi. Na machawa kauli mbiu yao, ikiwa wacheza mpira wanapata pesa kupitia miguu yao, sisi tunapata pesa kupitia ndimi zetu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Jamiu Tirmidhi, anasema mwanadamu kila asubuhi akishaamka, kila asubuhi atakapoamka, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, viungo vya mwanadamu 360 kila asubuhi vinatoa angalizo, vinatoa onyo kwa mzee mzima ulimi. Vinamwambia nini? Kipi na ni yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwa mara ya pili tena ninakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu, tumche Allah jalla fi ulah. Viungo vya mwanadamu 360 kila asubuhi mwanadamu atakapoamka salama salmin, vinatoa onyo, vinatoa angalizo, vinatoa tahadhari kwa mzee mzima ulimi. Vinasema nini? Ittaqillaha fina ya lisan. Ulimi, mwogope Allah kutokana na sisi. Ulimi, mwogope Allah juu yetu sisi. Kwa nini? Fa innama nahnu bika, sisi tunaishi na wewe katika mwili mmoja. Fa in istaqamta istaqamna, we ulimi leo ukinyoka sote tutanyoka, ukibugi wewe sote tutabugi. Wa in iwajajta iwajajna, ulimi leo ukipinda nasi tutapinda viungo vyote. Na machawa wa sasa, bismillah masha Allah, wanajipatia mapesa chungu nzima, hawana kazi, kazi yao ni upambe. Na Waswahili walikwisha sema kwamba wapambe ni nuksi, kazi yao ni upambe tu, na wanapata pesa, na kwa upambe wao wamejipatia umaarufu, na wanaweza kumwingia yoyote, na watakapokutana na yoyote kazi kumwaga sifa. Yani machawa hawana bosi mmoja, yeyote mwenye pesa ni bosi wao.
Ikiwa wachezaji wa mpira wanaishi kwa miguu yao, basi nami au basi nasi tunaishi kwa ndimi zetu. Hii ndio kauli mbiu ya machawa wa Tanzania. Sikiliza sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, kama alimamu Ahmad alivyopokea katika Musnad, hadithi nambari 1371. Bwana Mtume anasema, la yastaqimu imanu abdin, haitoweza kunyoka imani ya mja hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake unyoke. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na moyo wa mtu hauwezi kunyoka, hauwezi kuwa barabara mpaka ulimi wake unyoke. Na uchawa sasa ni dili Tanzania, na uchawa ni usemaji mzuri, na uchawa ni kumwaga sifa, na uchawa ni kujipendekeza, na uchawa ni kujikombakomba. Uchawa unahatarisha uchumi wa taifa. Maana vijana wetu wataacha kufanya kazi, wote watasema mbona fulani anaishi na hana kazi, kazi yake ni uchawa. Sikiliza sasa katika hadithi ambayo baadhi ya ulama wameitani, lakini katika mlango wa targhibu na tarhib ni kwambieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, utlubu alhawaija bi'izzati nafsi fa innal umura tajri bil maqadir. E mwanadamu, yaendee shida zako, yaendee shida zako kwa kuheshimu nafsi yako na utu wako, na fahamu ya kuwa kila kitu kinakwenda kwa kadari ya Allah. Subhanallah, Bwana Mtume utadhani anawajua machawa wa kibongo, machawa wa daa. Anasema, e mwanadamu, ikiwa una shida, una haja, una matatizo, yaendee kwa kuheshimu nafsi yako na wala usidhalilishe nafsi yako. Nafahamu ya kwamba hautopata ila kile ambacho umekwisha andikiwa, kwani kila kitu kinakwenda kwa kadari ya Allah. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uchawa sasa ni aina fulani ya unafiki. Sikiliza Qur'ani inasemaje katika sura ya 4 aya nambari 145, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika ya wanafiki wataingizwa siku ya Kiyama katika tabaka la mwisho kabisa la moto. Walan tajida lahum nasira, na hautopata wa kuwanusuru siku hiyo. Na moja ya alama ya wanafiki kusema uongo, na machawa wetu wa sasa wanasema uongo, wanatoa sifa za uongo kwa wanadamu wenzao ili mradi wajipatie maokoto. Uchawa ni kukosa haya na aibu. Chawa yoyote mshipa wake wa haya, mshipa wake wa aibu, mshipa wake wa noma umekwisha katika mwaka 1945. Na Bwana Mtume anasema asiyekuwa na haya, sikiliza sasa, Bwana Mtume anasema idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ukikosa haya fanya utakalo. Na ndio maana leo wanafanya watakalo kwa sababu hawana mchipa wa noma wala haya wala ya aibu. Na Bwana Mtume anasema alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Ukimwona mtu hana haya, imani yake ni sifuri, hana imani ya Mungu, hana imani ya dini. Na Bwana Mtume anasema inna likulli dinin khuluqa, kila dini ina tabia zake. Wa khuluqul islami alhayau, na tabia ya Uislamu mtu kuwa na haya. Uchawa ni undumi la kweli, uchawa ni undumi la kweli, ni mtu kuwa na nyuso mbili.
Na Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad, anasema inna sharra nnasi dhul wajhaini, hakika mtu mbaya kweli kweli, mtu mbaya kweli kweli kuliko watu wote, mtu mwenye shari kuliko watu wote, dhul wajhaini, mwenye nyuso mbili, two faces, ana nyuso mbili. Alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, ambaye anawajia hawa kwa uso huu na anakwenda kwa wengine kwa uso mwingine. Ndumi la kweli, yani mwenye nyuso mbili. Uchawa ni kupenda kuridhisha viumbe na kumkera Muumba. Sikiliza Bwana Mtume anavyosema, man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnasi radiyallahu alayhi, mwenye kutafuta radhi za Allah, lakini hapa huko mwenye kutafuta radhi za Allah na huku anakera watu, huyo Allah amekwisha mridhia. Waman iltamasa ridha nnasi bisakhati llahi sakhita Allahu alayhi, na mwenye kutafuta radhi za watu kwa kumkera Mola wa watu, Mola naye amekwisha mkasirikia. Uchawa ni omba omba, ndugu zangu. Uchawa ni ukosefu wa maadili, ndugu zangu. Uchawa ni kuchekesha na kufurahisha wenye nacho ili kujipatia maokoto. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewakemea machawa akawaambia, wailun lilladhi yuhaddithu bilhadithi, ole wake anayependa kuwasimulia watu, fayakdhibu, kisha akawa anasema uongo, kisha akawa anadanganya katika simulizi zake, katika maneno yake, liyudhika bihi nnas, liyudhika bihi nnas, ili apate kuwachekesha watu. Wailun lahu thumma wailun lahu, ole wake huyo kisha ole wake. Yupi anayependa kuwapamba watu? Yupi anayependa kuwachekesha watu? Yupi anayependa kuwasimulia watu vitu vya kuwafurahisha? Ndani yake anasema uongo mwingi ili watu wafurahi. Bwana Mtume anasema huyo ole wake kisha ole wake. Nataka nihitimishe khutba yangu ndugu zangu. Uchawa ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tabia hizi ni tabia za makafiri wa Kiquraish. Qur'ani inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani hao makafiri wa Quraish, wanatamani lau ungewapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, nao pia wakupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Khutba yangu naihitimisha kwa kusema kama ifuatavyo: uchawa una madhara makubwa sana katika jamii. Uchawa unaharibu vijana wetu. Uchawa una madhara makubwa katika taifa, kwa sababu uchawa unapelekea uchumi wa nchi kuporomoka. Ingawa bahati mbaya zaidi, wako baadhi ya viongozi wanacheka na machawa na kufurahia uchawa na wana machawa wao. Wamesahau ya kuwa kutofanya kazi katika taifa ni kuporomoka kwa uchumi wa taifa. Hii maana yake wenye digrii, wenye master, Wenye PhD, wenye diploma, wenye certificate, wenye ujuzi hawatofanya kazi. Marole model wao watakuwa machawa. Fulani angalia na maisha mazuri, kazi yake ni upambe tu, kazi yake ni kujikombakomba tu, kazi yake ni kujipendekeza tu, kazi yake ni kusifia watu tu. Vijana wetu hawatotafuta kazi. Machawa wanawafanya vijana wa Kitanzania wawe wavivu wa kufanya kazi, na wote wafikirie na wao wawe machawa, na hili linahatarisha uchumi wa taifa. Uchawa pia ni mmomonyoko wa maadili. Uchawa ni mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mtu anavyojidhalilisha kwa mwanadamu, anavyojiangusha kwa mwanadamu, anavyosifia mwanadamu mpaka anayesifiwa anaona aibu, huko ni mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Khutba yangu ya leo anwani yake ilikuwa ikisema Uislamu unasema nini kuhusu uchawa. Yale niliyoyapatia ni taufiki ya Allah, na yale niliyoyakosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Na niweke angalizo, niseme hadharani, nikiwa ndani ya nyumba ya Allah, nikiwa ndani ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi sijakamilika, nina mapungufu chungu nzima na hakuna aliyekamilika. Tunapokupigeni nondo, vumilieni, msipindishe haki mkasema huyu jamaa mimi simpendi, anapenda kujidai. Umeingia ndani ya nafsi yangu, umepasua moyo wangu, unanijua zaidi kuliko Mola wangu. Ukiambiwa ukweli, ukweli unauma, vumilia. Acha kunisingizia ukasema eti huyu anapenda kuhukumu watu. Sisi hatuhukumu watu, bali tunawasomea watu hukumu ya Allah na hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunapokemea maovu, hatukemei maovu eti kisa na mkasa sisi tuko perfect, sisi tumekamilika. La wallah, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo baadhi ya wale ambao nondo zangu zikiwagongaga nasemaga huyu anajifanya amekamilika sana. Acha kunizulia uongo, sijawahi kusema mimi nimekamilika. Mwaka wa 30 sasa hivi natoa khutba. Nimeanza nikiwa mdogo sana, niko primary school 1995 mpaka 2025, miaka 30 katika ulingo wa kidawa. Allah anitakabalie na anipambe kwa siha na afya njema na anipe mwisho mwema mimi pamoja na nyinyi nyote. Khutba zangu zote napenda kusema na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima. Nondo ikikupiga vumilia, nimekwambia ya Allah na mtume wake. Sijawahi kujitokeza hadharani kasema mimi nimekamilika. Nitakuwa nimechanganyikiwa siku hiyo, nipelekeni Muhimbili. Ukipigwa vumilia, ni dini hiyo. Na sijamtaja mtu jina mpaka nazungumza mwanzo mwisho, sijamtaja mtu yoyote jina. Kwa hivyo hupaswi kufanya nini? Hupaswi kuchukia, na ukichukia ujue mwamba hajakutaja. Hii ndio haki. Kama mawe tumerusha kizani, ukisema yala ndo wewe. Na ninamalizia Kiswahili cha Temeke, ninasema faman tajashuku fahuwa yeye, na mwenye kujishuku ndo huyo huyo. Nondo zangu leo zimempiga. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ihdina wahdi bina. Allahumma innana natabarra'u min hawlina wa quwwatina ونلتجئ بحولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.